Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena. Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia, lakini tuko naye hapa mtaalamu kwelikweli kwenye masuala ya mpira wa miguu JUSTINE KESSY. Utakwenda kusikia mengi na mazuri. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kwelikweli, usiokuwa na shida wala shaka yoyote. Unataka kujua vitu vizuri na zile small small details, basi kwa JUSTINE KESSY tunasema mafi shughuli, yani shughuli inakwenda kuisha hapo. Ile kiu yako ya kutaka kufahamu mengi ya kimichezo inakwenda kukatwa. Bro JUSTINE KESSY, uko vizuri?
Cisco, namshukuru Mungu, mshukuru Mungu, heri heri kweli kweli, na tukiendelea kusaliza miezi miwili na siku 15 kuweza kutamatisha 2025 katika usalio wa siku 75 pekee mwaka uende kukata.
Ndio. Yeah. 25. Yeah.
Yes, si tuko poa kabisa bro.
Okay.
Yeah.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Bana, kwenye pitapita zangu kilichonishtua ni Young Africans kusikia kwamba wamepaa ama wamepanda kwa kasi kwenye viwango vya ubora barani Afrika. Tunafahamu kwamba Young Africans ni nafasi ya 12, lakini kulala na kuamka unaambiwa Young Africans ni nafasi ya 9 tunavyozungumza kwa sasa kwenye viwango vya ubora barani Afrika. Tafsiri yake ni kwamba wameingia kwenye ile top 10. Kilio cha wanayanga sasa cha kuitafuta top 10 kimekamilika. Nikaona mbona ghafla hivi, wacha tukutafute ili utueleze, je, ni kweli na ni kwa namna gani Young Africans wamepenya kwa kasi kwenye ubora wa viwango Afrika?
Zile huwa zinakuwa updated nadhani kama kila baada ya miezi mitatu kwa kumbukumbu yangu, sitaki kuwa muongo na sitaki kuwa muoga pia, lakini miezi mitatu naikumbuka.
Okay.
Na haiji tu kwenye kuupdate, inaangalia kutokana na currents ambazo matokeo yale current yanayoendelea kwa muda huo, michezo inayoendelea, performance na vitu kama hivyo, vigezo, wana factors zao ambazo zinasababisha uweze kushuka na kupanda.
Yes. Ndio.
Mimi na wewe tukiulizana kwa hali ya kawaida, tangu 2021 mara mwisho kusikia Yanga imeshuka wapi? Lini?
Ni ngumu.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Sasa wakati unapanda manake na namba pia zinapungua, yani zinatoka kuwa namba nyingi nyingi zinakuwa namba chache.
Yeah. Zinakuwa namba chache chache.
Kwa hiyo 12 ni namba nyingi ujue, kwa hiyo 9 ni chache.
Ndio. Yes.
Halikadhalika Simba imekuwa inapanda klabu bingwa, imetoka huko inapotoka mwaka robo mpaka fainali kombe la shirikisho.
Yes.
Unamkosaje nafasi ya 4 bora? Si kama naeleweka vizuri.
Vizuri mno.
Haya, nenda sasa kwenye ishu ya sisi ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika.
Namba 4 kwa ubora Afrika. Yes.
Hivi tunavyozungumza, Azam ana asilimia kubwa ya kuingia kwenye group stage, Singida halikadhalika kwenye group stage, Dar es Salaam Yanga Afrika huyo hapo, Simba Sports huyo hapo.
Ndio. Kabisa. Okay.
Maana yake unaendelea kucement ile nafasi yako ya 4 katika ligi bora barani Afrika.
Afrika, yes.
Toka hapo, angalia graph ya kocha kama Ibenge Afrika. Ni graph ya aina, kocha wa aina gani Afrika?
Ni top level kwa Afrika.
A kabisa, si ndio?
Yes.
Yuko Azam. Mara mwisho Azam kuwa mabingwa wa ligi hapa kwetu lini?
Ni miaka mingi.
Marcio Maximo. Huyu ndo ambaye aliwezaga kuipeleka Taifa Stars top 100.
Yeah.
Kocha huyo yupo KMC huko.
Jambo la kushangaza.
Mara mwisho KMC kuingia top 4 ligi yetu lini?
Ni muda mrefu sana.
Lini?
Ndo naitafuta hiyo sipati.
Sikutataa ipo.
Yaani ukiangalia vizuri huenda
Yupo KMC hapo. Gamondi kocha wa pekee, sawa, kocha aliyepeleka Yanga robo finali, aliyefanya mwenye ubingwa ndani wa ligi hii hapa, kocha wa pekee tuliye naye mwenye ubingwa ligi hii Gamondi peke yake, yupo Singida huko.
wa pekee. Ndio. Hii hapa.
Oh. Angalia nyota waliosajiliwa Singida, mataifa yao. Kuna captain wa Uganda pale, The Cranes.
Khalid Aucho. Yes, kuna mtu kama Chama pale.
Huyu amehudumu Gor Mahia, amehudumu Serbia ligi kuu miaka miwili na nusu, amehudumu Misri, amehudumu Yanga bingwa mara 4 mfululizo.
Ndio.
Hivi ninavyoongea yupo Singida.
Yeah. Hatari.
Clatous Chota Chama katika wachezaji wachache Afrika top 5 wenye magoli mengi klabu bingwa, yupo Singida.
Okay.
Yaani najaribu kukupa hizo ngazi ya aina ya level tuliyopanda saa hii. Huo ndo ukuaji.
Yeah.
Sio tu Yanga na Simba, yani Kuwa na ukuaji wenye maukubwa hivi. Tabora kule sahihi yupo TRA, naenda kuweka fedha pale.
Yes.
Hapa naeleweka vizuri eh?
Vizuri mno Kesi.
Sasa hivi vyote hivi vinaangaliwa.
Yeah.
Yaani wewe sio tu kwamba kwenu ni bingwa. Bingwa against who?
Okay.
Hem, tuone level ya timu zao. Timu nne zina uhakika kuingia klabu bingwa robo finali mbili, I mean group stage, kombe la shirikisho, group stage timu mbili, klabu bingwa barani Afrika. Afu huyu mtu bingwa mara nne mfululizo. Huyu mtu ashafika robo na timu ambayo ilikuwa timu bora Afrika kwa performance. Tunazungumzia Mamelodi Sundowns.
Sundown, yes.
Average scoring ni 2.5 goals. Mamelodi anacheza robo finali na Yanga ule mwaka ule 23 ile 24.
Ndio.
Wastani wake wa kufunga magoli Mamelodi Sundowns ilikuwa goli 2.5. Yaani goli hizo tatu per game.
Tatu.
Yanga akakutana naye dakika 180.
Yeah.
90 Benjamin, 90 kule
90 Benjamin Mkapa, 90 South Africa.
Mamelodi hajapata goli. Sana sana Yanga ndo kazurumiwa.
Kabisa. Very sure.
Maki. Umeelewa Cisco?
Vizuri mno.
Hawakurupuki wale. Rais, kumbuka, rais wa shirikisho South Africa kashuka Zanzibar, nimempelekea mic hivi.
Yes. Na swali ukamuuliza mwenyewe.
Oh yes, Mr. President.
Nakumbuka mbele ya umati wa waandishi, lakini kesi ukapambana uulize swali.
Akasema kiukweli mimi ninavyoona ningekuwa kama shabiki, kwa sababu nilikuwa jukwaani lile goli.
Lile goli.
Nikamwambia sasa wewe ni rais wa CAF, unaona kuingilia? Akasema mimi nikiwa jukwaani kama wewe.
Nakuwa kama wewe shabiki tu yani.
Pale ni maamuzi ya marefa. Umeelewa vizuri hiyo?
Vizuri mno.
So hivi vitu vyote vinatazamwa, hawakurupuki. Numbers don't lie guys.
Okay.
Niambie, achana na hizi hatua wanazoziishia.
Yeah.
Yanga fainali yake ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger ya Benchika ile, kocha bora Afrika Benchika aliyekimbia Simba.
Ndio.
Aliachwa kwenye mabenchi, watu wameshaondoka mpaka saa 3 usiku anatafakari.
Yeah.
Haelewi ligi kuu hii vipi? Kocha bora Afrika aliganda namna hii Benchika namna hii. Kocha huyu kaifunga Yanga fainali, kabeba ubingwa.
Yeah.
Kombe la Super Cup dhidi ya Al Ahly, timu bora ya karne ya Afrika.
Yes.
Kabeba Super Cup dhidi ya Al Ahly, si ndio?
Ndio.
Huyu kocha alikimbia hapa nchini. Kwa upe, akasema naenda kutibiwa. Oh, kusoma sijui tete kwanga, sijui mke wangu anaumwa. Ndio ligi hii. Na hapo sio kwamba alikutana na dhama sijui ya Azam sijui Singida Yanga. Kuna watu tu walimkamata mkoani. Ng'ang'ani. Kutana kama wagosi wa kale Coastal Union.
Coastal Union hatari.
Coastal Union ikafanya comeback hapo KMC hapo dhidi ya Fadlu. Pigwa mitandara Kamara anaishangaa.
Chuma.
Hapa na Kenya. Au kuiona ile mijio miwili.
Nimeiona.
Sasa yote hivi vitu wanatazama.
Yes.
Hii ligi ina kipa namba 1 wa Guinea.
Ndio.
Hii ligi ina kipa namba 1 wa Mali.
Namba 1 wa Mali.
Hii ligi ina kipa namba 10 wa Ivory Coast.
Ndio.
You guys, we are talking about Ivory Coast hapa jamani, Tembo.
Yeah.
Hebu usizungumze haraka haraka Tembo.
Yeah, sio masiara.
Mfikirie Didier. Mfikirie Zokora, kuna Didier Drogba na Zokora, wote Didier hao.
Alafu Zokola.
Mfikirie Yahaya Kolo Toure, mfikirie Gervinho.
Yaya Toure. Wana hatari hiyo.
Usiendeende tu hivi. Ivory Coast kaa chini, mfikirie Franck Kessié. Sio kaka yangu, Kessié tu. Afu mfikirie Amadi yule wa Manchester yule.
Yes.
Anakwenda, anakwenda yule pita hapa anafinya Amadi. Sole Pacome anachukua 1 na tani.
Hatari hiyo.
Jezi namba 7 mgongoni.
Ndio.
Yeah. Mimi nimeshuhudia vipindi vya wachezaji wa kigeni wanaanza kuingia nchini.
Ndio.
Ndio katika ukuaji wangu miaka ya 80 mwishoni kuja 90.
Ndio.
Kina Constantine Kimanda. Shalisikiaga sana ile jina.
Constantine Kimanda.
Shaban Nonda Shaban.
Naona Shaban.
Mchezaji wa pekee kutoka Afrika ambaye alikuwa analipwa mshahara mkubwa Afrika Kusini, I mean Ufaransa.
Yes.
Mchezaji wa pekee kutoka Afrika akiwa Monaco, kubwa kuliko Mwafrika yoyote pale Ufaransa.
Kutokea Afrika ambaye alikuwa analipwa mshahara mkubwa kuliko mchezaji yoyote wa kutokea Afrika, Ufaransa hiyo.
Monaco.
Yes.
Huyu alipita Yanga na alikuwa anakaa bench. Mohamed Hussein Machinga anaanza, mwenye rekodi yake ya magoli 26 kwenye msimu.
Machinga anaanza moja.
Chinga boy fupi mpaka hapa hivi, lakini mguu kama hapa, akipiga jiwe hapa na Kenya. Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Haya yote wanafuatilia.
Okay.
Ivory Coast kashakuja MVP hapa Aziz Ki,
Yeah.
kashakuja MVP hapa Pacome Zouzoua, na tuko naye na tunatamba naye.
Pacome Peodoh Zouzoua kabisa.
Kashakuja MVP wa mashabiki hapa Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua.
Kwa umri wa Ahoua, utasema Pacome Azizi wamepita Ulaya, wamefeli, wamerudi Afrika.
Ndio.
Huyu umri wa Jean Charles Ahoua ni cream huko Ubelgiji, huko Norway, Sweden, no doubt.
Jean Charles Ahoua. Kabisa.
Na amekuja hapa vile vile amemkubali vile vile.
Yeah.
Ndio mimi napenda namba 10 mpaka awe na dangashe, yani anaweza kuchukua mpira aka hesitate, aende kulia arudi kushoto.
Ndio. Ndio.
Hayo mambo yeye sio yake, yani direct footballer. Free kick walete, corner assist, penalty ndani, imekaa kaweka, imefavor through ball.
Ndio. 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 Ndio.
James Milner, Kevin De Bruyne hawanaga mambo mengi. Michael Carrick, direct footballers. Hawa lazima uwe umekula asubuhi mlo kamili, mchana mlo kamili na jioni mlo kamili, ndio utanielewa namzungumzia vipi hapa Jean Charles Ahoua.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini ukiwa ngonga ngongele utamfananisha Jean Charles Ahoua na Bernard Morrison. Kuna mchezaji machachari na mchezaji hatari.
Na mchezaji hatari.
Nyinyi mnapenda wachezaji machachari, kina Elia Mpanzu, Kibi Sawala.
Machachari na sio hatari. Rudia kwa herufi kubwa.
Kuna mchezaji hatari na kuna mchezaji machachari.
Hatari, machachari. Ndio.
Nyinyi mnapenda mchezaji machachari, Elia Mpanzu, Kibi Sawala, Bernard Morrison, hao ndio wachezaji wenu.
Machachari kama okay. Ni machachari lakini si hatari.
Clatous Chota Chama ni hatari na machachari. Pacome Zouzoua ni hatari na machachari.
Ni hatari na machachari.
Wachache sana ndo wao X Factors.
Bana, ni JUSTINE KESSY huyo wakati anashushia na maji na sisi tuna enjoy kweli kweli, lakini taarifa kubwa
Unamfahamu Eden Hazard wa Chelsea,
yes, wa Chelsea,
Alexis Sanchez wa Arsenal, Philippe Coutinho wa Liverpool FC.
wa Arsenal, yeah. Coutinho, hatari hiyo.
Hawa ni hatari na machachari, wanakupa vyote.
Na machachari. Okay.
Sisi mimi binafsi ni mshabiki wao hao, lakini nakaaga zaidi kwenye wale hatari kina Bruno Fernandes. Huu msimu tangu amekuja Manchester, EPL hakuna mchezaji aliyo contribute magoli kama yeye kwenye ku create chances, kufunga na kuassist.
Ndio.
Mimi mshabiki wa wachezaji hatari, Max Nzengeli. Max hatoi pass, shehe wangu. Awe.
Na watu wanakereka sana hiyo kesi.
Yani atoe ya nini?
Watu wanakereka sana hiyo.
Aso kazi yake.
Bwana, wewe ushawahi kukaa kibanda umiza Max akishika mpira watu wanavyozungumza?
No. Na kocha gani alimweka nje?
Hakuna.
Kwa sababu akiupoteza atautaka.
Ndio. Energy hiyo anayo. Lakini shida kwa nini anapenda na kwenda na kwenda hata kwenye nafasi ambayo unaona anaweza kumpa mtu na akatupia mpira kwenye wavu?
Na anavyofanya yeye anafanya nani? Mbona mjaji hilo? Akikosea ndo kama vile kanda imeliwa kwenye radio. Msiwe hivyo. Kila mchezaji ana playing style yake. Hayo ni maumbile yake yeye ya kiuchezaji.
Okay. Kabisa.
Mbona pale amsemi, mbona Pacome hasaidii kukaba kama Max? Mbona mumlaumu ikipotea ball? Mbona Aziz Ki mlikuwa mumlaumu ikipotea ball?
Mbona akabi?
Faisal anavyopoteza mipira, turnovers zile, Max ya kuachi, utajuta ukimnyang'anya mpira.
Watu hawalaumu. Lazima kufukuze.
Oh yes. Sasa hiyo faida walionayo Yanga, wanakuwa na double pivot ambao Mudathir anakuja kuwa extra, wakaona haitoshi wakaweka triple Pivot anakuja na Duke Abuya. Yaani anakuwa wakikaba viungo katikati wanakuwa hawa, alikuwa anakuwa Aucho, Duke na Mudathiri.
Watatu.
Wakati wa kuzuia zinakuwa triple.
Triple, yes.
Wakiwa wanashambulia wanakuwa triangle iliyokaa hivi. Huyu wa juu huyu Azizi, huyu Duke, huyu Mudathiri. Hapa nazungumzia hajaondoka Azizi.
Yeah.
Alivyoondoka huyu anakuwa Pacome. Sasa utasalimika kweli?
Hatari.
Hem, niambie, unafukuziwa. Yaani wewe ndo Kagoma.
Yeah.
Nani?
Kagoma.
Yusuf. Alafu hiyo timu eneo lote la kiungo kuna Mudathiri, kuna Duke Abuya, alafu kuna Max Nzengeli.
Yes. Yeah.
Hivi utakuwa uta relax kweli?
Hapana.
Nianze tena. Wewe ni Kagoma, Yusuf Kagoma.
Wewe ni Yusuf Kagoma, ndio.
Mtu kabisa. Ila timu inaanzisha mashambulizi inatoka. Yaani Simba ndio inatoka Simba.
Ndio.
Alafu ile timu ambayo inakuzuia ina viungo eti ambao wanajifanya washambuliaji.
Ndio. Washambuliaji.
Wanaojifanya eti Mudathiri, Max na Duke Abuya.
Washambuliaji.
Hawa viungo washambuliaji kweli hao? Masiara. Yaani lazima watakutrap, lazima watakusandwich. Ndio ile mikwaju miwili ile.
Okay.
Kule juu kule, kule juu kule.
Yeah.
Kule yupo Pacome na Mzize tu. Pacome anapiga out namna hii. Yule Mwevoria. Sababu ile Kamara anatamani amwite beki. Anatamani azibe goli. Anatamani atukane mabeki wa kati.
Ndio.
Utamlaumu mtu. X Factors.
Utamlaumu mtu. X Factor.
X Factor hiyo sasa.
Mwalimu Fadlu huyo.
Sina.
Sina. Alisema. Ile sio rahisi kusema lakini ujue mpaka unasema
Watu wampigia hesabu waliokumbuka kumbe katika mechi hizo sita ambazo Yanga ameshinda mfululizo, kumbe nne zote kafa Fadlu.
Sasa. Yaani mpaka mwalimu anazungumza sio masiara ujue. Dakika za mwisho mwalimu ndo anazungumza kwamba anakosa nini.
Mimi ningekuwa wa kwanza kuja kusikia eti Fadlu ilitokea dili la Raja afu abaki. Wewe ungeweza kaka yako Fadlu.
Ni ngumu, ni ngumu. Tena haraka. Yaani ukikataa na saini kwa ajili yako.
Ndani ya mwaka na nusu watu wamekukula mara nne.
Mara nne.
Kuna kukula na wamekukula.
Alafu je, wakati wanakukula ulipata bao?
Hata baba afu wewe unanichokoza.
Mimi sinazungumza.
Ah, wewe hiyo sitaki mada hiyo.
Yaani kuna kufungana.
Mada ni kweli lakini sitaki, ndio sisemi sasa.
Brother Kesi, kuna kufungana.
Mada hiyo sijadili babu.
Nimekufunga mara nne lakini kuna moja labda 2 2 3, 3 2 3 1.
Sawa fresh.
Sasa inakuwaje mara nne unapasuka wewe tu?
Opponent ambao ni nyinyi ni title contenders
Yes.
katika dabi 4 mfululizo.
Yeah.
Mwenzio anachukua clean sheets. Anachukua ngao za jamii mbili.
Ndio.
Anachukua na ubingwa kwako. Maumivu ya Fadlu, I feel it. Vaa hivyo viatu.
Yeah.
Kakupiga ngao, kakupiga mechi ya ligi ambayo umejifunga mwenyewe,
Ndio.
kijili ile. Mpira unatoka nje kule wa Chama wa faulo. Kamara Gonata huwa hautoki na uleta ndani, Max kafika wa kwanza.
Yeah.
Kwanza angalia sharpness ya Max kufika kwenye mipira ambayo ni loose ball.
Yeah.
Na hii inawapeni hata mpira wa mwaka huu ambao Pacome goli ilikuwa inalalamikiwa. Ule mpira unajua Dube alipiga ukawa blocked na mabeki wa Simba.
Ndio.
Max akawa kwanza kuchukua. Akakokota anaenda kule. Kumbe kamtoa Kamara kwenye eneo.
Yeah.
Kapiga huko Pacome kwa wa kwanza tena kuchukua loose ball. Simba wanakuwaga wapi?
Au ni shati.
Energy.
Yes.
Sasa yale ndiyo faida ya kusema timu ina watu wana vitu vya ziada.
Yeah, very sure.
Kitendo cha kunusa mipira iliyokufa. Imepigwa free kick, Kamara kaucheza. Kunatakiwa Shabalala awepo pale, Shabalala.
Kabisa, yeah.
Kafika Maxi, anapiga goli. Alafu Maxi alikuwa anafunga huyo.
Yeah.
Kapombe akaublock. Nyuma yuko Musonda, Kigila wana
Ndio. Yeah, hatari.
Imo. Sasa hivi vitu vyote ndio uziada ambao unatokea kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Yes. Kwenye klabu ya Young Africans. Sawa.